Mtazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart, hapa tuko kwa mteja wetu Dodoma, lakini kadri tunavyoendelea kujenga hizi keji, kuna mambo tunaendelea kuyagundua ili tuboreshe hizi keji zetu, lakini na wewe mteja wetu uweze kupata faida. Mambo manne leo nitakwambia ya kuboresha. Jambo la kwanza, ujengaji wa banda. Lazima asilimia kubwa au eneo kubwa la banda liwe wazi ili kuingiza mwanga. Mwanga katika ukuaji wa kuku wa mayai na utagaji ni kitu muhimu sana. Hapa tu tumefanya zoezi fupi, tumeweka chakula sehemu ya mwanga, kuku wanakula na wanakula kwa furaha na wanakuwa wanashangilia, wako vizuri. Lakini sehemu ya giza kuku wanakula kwa wasiwasi, na hiyo inapelekea hata utagaji wa mayai. Kama hapa hawa kuku ndo wanaanza kutaga mtago wa kwanza. Sehemu ambapo kuna mwanga mayai yanakuwa ni mengi zaidi ukilinganisha sehemu ambapo mwanga ni hafifu. Kwa hiyo jambo la muhimu, wewe mtazamaji au wewe mfugaji mpya au wewe mfugaji wa zamani, ni vizuri banda lako liingize mwanga, na mwanga uingie walau kwa masaa 14 kwa siku. Lakini jambo la pili la muhimu, kuku wanahitaji maji na maji yawepo kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo katika keji zetu tunazojenga, mifumo ya maji kwanza inakuwa ni automatic, kwamba si mtu hata akisahau kwamba siku hiyo kuku hawanywi maji. Kwa hiyo maji yanaingia moja kwa moja, akipungua tu kwenye tenki, maji mengine boya tulioweka ndani ya tenki linaruhusu maji yanaingia, ambapo hiyo inakuhakikishia maji kupatikana kwa muda wa masaa 24. Hiyo itasababisha kuku wako wawe hawana pressure, hawana stress, kwa hiyo watataga mayai kwa wingi. Lakini jambo la tatu la muhimu, chakula. Hapa tulikuwa tunaongea na mfugaji huyu, yeye hakuwa na wasiwasi kuwekeza kwenye kununua chakula special cha dukani. Na chakula special ina maana kinakuwa kina viinilishe vyote muhimu, na hicho chakula kinakuwa kimebalansiwa vizuri kuliko ile ya kwenda kuchanganya kwa wale wauzaji wa zile raw material. Pale kuna uwezekano hata uchanganyaji wao usiwe sahihi au virutubisho vingine visipatikane kwa resho inayokubalika. Kwa hiyo hiyo itachangia kuku wako kutokuwa vizuri, na tukikwambia kuku walau waanze kutaga miezi mitatu na nusu, ukienda kuchanganya unaweza ukaenda mpaka miezi 5 au 6 kuku bado hawajaanza kutaga. Lakini kizuri cha mfugaji huyu, amekuwa mwaminifu, amenunua chakula dukani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo wana miezi 4 na nusu, na utagaji wao wa mayai umeanza kupika. Kwa siku sasa hivi anapata mayai 60 na kuendelea. Kwa hiyo kuja kufika miezi 6 inawezekana akafika asilimia 95 na kuendelea, kwa sababu kuku wamekuwa kwa uwiano sawa, lakini pia wameanza kutaga mapema, ili ikifika miezi 6 basi watakuwa katika asilimia kubwa ya kutaga. Na kitu kingine cha muhimu zaidi, hicho chakula ukishakipata ni vizuri ukagawa walau kuku wakubwa wale mara mbili kwa siku. Asubuhi kuanzia saa 12 uweke chakula kuku wale washibe, ili mchana wote kuanzia saa 4 saa 5 mpaka kuendelea, basi wao kazi yao ni kudondosha mayai. Lakini ikifika saa 10 jioni, basi unaweka chakula ili kuku wale washibe, wajiandae kwa ajili ya siku ya kesho ya kutaga. Hizi ndo sababu 4 muhimu za kuku wako wa mayai waweze kutaga vizuri na wewe mfugaji uweze kupata faida ya kuridhisha. Sasa ujanja unaofanyika kwa wafugaji, kwanza anakuwa ni mbaili, hataki kununua chakula cha kutosha kizuri. Lakini cha pili, usimamizi wa shamba unakuwa hafifu. Kwa hiyo saa 4 tumeweka chakula, kesho tumeweka saa 5, kesho kutwa tumeweka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo ule mtawanyiko ambao unakuwa sio mzuri unapelekea kuku kupata stress na kupunguza utagaji wa mayai. Kwa hiyo na wewe unayetazama, ukitaka kupata huduma hizi za keji na ushauri bora wa kuku, Piga hiyo namba inayoonekana katika hiyo video ili upate huduma. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.